Kamati ya uchunguzi ya serikali ya Urusi imetangaza kuwa hivi sasa kuna zaidi ya makundi 16 ya wapiganaji ndani ya ardhi ya Ukraine kutoka zaidi ya nchi 50 duniani ambayo yanaendesha vita dhidi ya Urusi. Taarifa hiyo imetolewa na kitengo cha habari cha kamati hiyo nchini Urusi na kueleza kuwa hayo yamejiri baada ya kikao maalum kufanyika kujadili suala hilo, ambapo kikao hicho kimeongozwa na mkuu wa kamati hiyo Alexander Bastrykin. Aidha, taarifa hiyo imeongeza kuwa wachunguzi wa masuala ya kiintelijensia wa Urusi wanakusanya ushahidi hivi sasa kuhusu suala hilo kabla ya kuchukua hatua za baadaye. Serikali ya Urusi imesema kuwa ushahidi iliyoupata hivi sasa kutoka kwa mateka 2500 iliyowakamata huko Ukraine unaonyesha kuwa kuna mamluki wengi kutoka zaidi ya nchi 50 wanaisaidia serikali ya Ukraine katika vita hiyo. Uchunguzi huo umegundua aina ya silaha wanayoitumia mamluki hao, nchi zinazowasaidia na mbinu wanazozitumia kujipenyeza ndani ya Ukraine kwa ajili ya kushiriki vita ya Ukraine dhidi ya Urusi. Kwa upande wa waziri wa mambo ya nje wa Urusi, Sergei Lavrov, ametoa onyo kuwa hivi sasa kuna uwezekano watu wakashuhudia kutokea vita ya tatu ya dunia. Waziri Lavrov ameyasema hayo katika mahojiano maalum aliyofanyiwa na waandishi wa habari wa Urusi, huku akiwalaumu viongozi wa Ukraine kwa kudharau nia njema iliyoonyeshwa na Moscow kuhusu mazungumzo hayo. Makala hii imeandikwa na kusomwa kwako nami Sanifa Khalifa. Nikusihi mtazamaji wa Global TV kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Karibu.
Asante dokta, habari za saizi?
Ni nzuri.
Dokta, nimemleta mume wangu anaumwa sana. Tatizo lake kubwa ni kushindwa kupumua. Lakini anachoka. Nguvu zinakuwa kama vile zinamwisha. Tunasumbuka dokta. Nimeona nimlete hapa hospitali ili muweze kutusaidia.
Pole sana dadangu. Naomba tuchukue vipimo tujue anasumbuliwa na nini. Pole kwa kusubiri dadangu. Tumempima mgonjwa wetu, tumegundua ana shida kwenye tumbo. Anahitaji kufanyiwa upasuaji.
Upasuaji si mkubwa sana baba?
Ndio dada.
NHIF inalipia?
Bila shaka.
Kweli, unapokuwa na kadi ya bima ya afya NHIF unapata zaidi. Matibabu ya kibingwa, check. Upasuaji mkubwa na mdogo, check. Kulazwa, check. Hospitali zote hadi rufaa ya taifa, check. Kuonana na madaktari na huduma nyingine kibao za matibabu. Kwa taarifa zaidi piga simu huduma kwa wateja NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.